Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwikoleka nonu tuhose lela ulwene luvi satufuata magubi ino veve leke tufwamwita magubi ino ndele tuleke tupate baba mwazani uyu ati nyenye mbita nyenye leke tukuvapata mbite mukabatizwe kula mpate na kipaimara.
Eh. Eh. Tufua kama gubi. Eh. Na kipaimara.
Na mama Lolweza aliko tutigile mwilonga sawa kwekuleka tubitage kuungama kwa padri tupate kipaimara kwekuleka ndewona dena tukafunge ndoa.
Ila cha kwanza tulianza kuungama kwanza. Kwa sababu bila kuungama wewe na mazambi muvina.
Amasambi gwe wita mazapi gulonga kwa padri ukata ate mia ndena ndalisile munu ukata de ukakita de ukakita de.
Eh. Ukageza. Ilikuwa kuna ugumu wote padri labda akuva daga tiga bana hamjatimiza. Kulikuwa kuna ugumu?
Nta mwanyi mwisumuzayo salonzilukani kailongaga kiheza ati tulite dena
Hakuna eh? Eh. Padri anawasaidia tu bwana, mlutile de, mlutile de. Mafundisho genda uli mataalamu au ga kawaida yo?
haga kawaida
Ga kawaida. Salamu Maria baba yetu zote zinawezekana.
inawezekana.
Emgele baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike duniani kama mbinguni. Utupe mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu sisi wakosefu na watu hapo kidogo.
Pole pole. Salamu Maria.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu.
tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Sasa
Amina.
Kwa hiyo kumbe bwana ilikuwa rahisi tumkayajua hayo.
Tukayajua
Indoa tamu au ndoa talamu?
nono sana.
Kweli? Hapana, huwezi kusema ndoa nono. Umeona ina kiki. Lizeli nasema ndoa nono. Ndoa ina kiki kwanza, ndio ungelitambaka utige nono sana. Ina kiki.
Ndoa umifunga numuyago lunofu, yani nono kwa njia gani?
Eh. Eh.
Nono pade unyota nye petifungi ndoa neke na inguluvi tu kweli inguluvi tu inguluvi tupilwe kunguluvi ne tupate sakramenti de twisukulu iyene mukuyimavaga yimagava
Eh. Kweli. Kwa hiyo nguluvi ikisaidia ndoa tamu sana.
namuvili uwe nakugonte nakutulo wita he tena.
Jina yangu. I wish ungemuelewa mzee anakwambia akilala na mke anaona roho baridi. Yaani roho yake baridi kabisa kwa sababu pembeni kuna mzigo, hayuko peke yake hapo, mzigo wenyewe Semgaya huyo. Kwa mchezo na Semgaya wewe. Baridi kabisa. Kwa hiyo ndoa bana kwanza inakusababisha uwe karibu na Mungu, lakini inakufanya unaona kabisa inu mbula imetulia.
Ndala ipo wita namahosa wihosa kubita kusala kujumapili kilikwiya kangi chuhosa palipo kuliko inguluvi
Eh. Basi si huyo saki inu kingi kabisa. Mvina, kwa unataka kuniambia hii ndoa yetu itasababisha sisi twende kwa Mungu?
hii naamini
Kweli? Unaamini? Kwa nini? Nisimulie. Nipe moyo na mimi nikaoe.
manake poso
Nipe moyo na mimi nikaoe. Kama kweli kuoa unaenda kwa Mungu, mimi naenda kuoa.
kama hujaoa shauri lako.
Eh. Napotea. Nilitiga shauri lako. Niambie, ehe. Kwa nini unaamini utaenda kwa Mungu kwa sababu ya ndoa?
Nitakwenda kwa Mungu kwa kuwa nimeungama, nimepata mafuta matakatifu na namwamini Mungu ni Baba
Na unaamini kwenye kusali na kusali.
nakusali
Mke wako ni mwanamke wa aina gani? Kakorofi, kaikukuliga, kana kusumbua sumbua?
ngenda dasili da
Nacheni. Mimi ningilike kwa sababu mzee utaogopa akikusumbua utasema ngoja nimvumilie.
nanta mkwide
Kweli? Akisumbua widaga.
ndidaga pakusumbula kangi
Eh, lakini ukimuona vipi anakujali?
sindawede tu nadenga na sipete
Aya, haya mwikumba tule basi jamani. Si mmesema mnapendana nyinyi. Eh bwana, ndoa ya miaka 80, miaka 70. Leo wametimiza na anakuambia baba anaamini wanakwenda kwa Mungu moja kwa moja. Sehemu gani?
Abe.
Kamweni.
Kamwene.
Mapigo. Mnoga nyinyi bwana.
Wano.
Huyu mume wako anaitwa nani?
Abulende Mwangata.
Mwangata Ulende. Unampenda?
Nampenda sana.
Kweli?
Kweli.
Kwa nini unampenda?
Nampenda sana.
Niambie siri, kiki kiu unasababisha umpende mzee. Kwanza mzee amechoka, hii hela magobole unampendea nini?
Nampenda mzee. Hata akiwa sina magobole nampenda.
Kweli hivyo hivyo ni mwanaume wako, umechagua mwenyewe,
Kweli. Mwanaume wa kwangu. Nilijichagulia mimi mwenyewe.
we mwenyewe, hajakutuma mtu.
Hajanituma mtu.
Semgaya una miaka mingapi?
Mimi mwenyewe na miaka zidise.
Semgaya, mimi nashangaa kwa nini mmekuja kuoana uzeeni? Kwa nini mcheli iwe dendonge lita?
Nashukuru Mungu.
Ati kwani mcheli we?
Ni kushukuru Mungu. Semgaya, kwani tusingefunga ndoa tusingeshukuru Mungu?
Kufunga ndoa ni kawaida.
Ehe. Ni kawaida. Sasa kwa nini unasema tunashukuru Mungu? Yaani unaamini kwamba kitendo cha kufunga ndoa ni kumshukuru Mungu?
Vizuri sana.
Kweli? Nisimulie kidogo, nataka unipe moyo.
Kufunga ndoa ni vizuri kuliko uwe pagani.
Ehe. Ehe.
Ukiwa pagani wanakutupa kama kigogo.
Ehe.
Bila ndai.
Kwa hiyo kumbe ukiwa umefunga ndoa hawakuziki kwa heshima.
Wanakupiga vizuri sana. We.
Kweli?
Kweli.
Mbona kuna watoto wa kike tu hawajafunga ndoa tunawazika vizuri.
Wanakusika vizuri.
Kwa hiyo ndoa kwanza.
Wanasuka vizuri sana.
Ila ukiwa umefunga ndoa.
Acha Mungu. Naenda kwa Mungu sawa.
Nisimulie kwa Mungu sawa kabisa.
Unajiendea sawa.
Sawa kabisa.
Kabisa.
Lazima ufike. Kwenye mafundisho tulijifunzisha nini? Unakumbuka tulichojifunza kwenye mafundisho? Ulikumbuka kweli?
Ate kumafundisho.
Mafundisho aliyotufundisha kanisani unayakumbuka? Walisemaje? Usemi lwe. Azee.
Ugogolo.
Huyu mzee huyu sio mkorofi huyu.
Ugogolo. Lazima mkorofi.
Bwana mimi naona kama akusumbula bwana.
Asinisumbue.
Kweli?
Tunaelewana kama kawaida.
Kweli?
Kweli.
Hana tatizo.
Hana tatizo huyo Kaulende Mwangata.
Kaulende Mwangata. Hana tatizo.
Nakakapenda.
Unakapenda? Kakumbatie nione.
Ndio maana.
Kakumbatie nione.
Ndio maana.
Kakumbatie kamwangata. Kabusu kamwangata.
Kamwanga.
Kamwangata kamembusu. Kamwangata kamembusu. Anakulea vizuri.
Ananielewa vizuri tu.
Mnafanya kazi gani? Mnaishi kwa kutegemea nini?
Kulima lima nda hiyo kidogo kidogo, mwenzangu huyu mgonjwa.
Mwili malima.
Sioni sioni.
Okay. Yeye aone vizuri.
Aone macho.
Utaniambia baadaye ilikuwaje mpaka ukawa huoni. Kwa hiyo inabidi yeye akae ndani, wewe unahangaika hangaika.
Nahangaika takula nini?
Na kuelewa. Tukacheza tukafurahi.
Wa muziki hata mimi nilicheza.
Nikumbushe ilikuwa muziki gani?
Ah, we.
Nikumbushe kidogo.
Wewe.
Wewe na hizi familia mkoje?
Mimi hawa ni jirani zangu toka nilipokuwa mjumbe wa serikali ya mtaa kipindi hicho, toka nilipokuwa mwenyekiti wa CCM kata hii, nikawa mjumbe wa serikali ya mtaa pia. Familia hizi ni familia kama unavyoziona, ni familia ya watu wazuri sana hawa wazee. Yaani nimeona ni sawa kwa sababu mimi baba yangu na mama yangu walifariki. Kwa hiyo hawa nimewachukulia kama wazazi wangu na nawapenda sana. Na nilipoona wanaishi hivi hivi tu, nikaona niwashauri njia nzuri kwamba jamani, hebu mfanye utaratibu mwende kanisani. Ikawa nimemfuata na yule mwenyekiti wao wa jumuiya Mama Oleza, mke wa mzee wao, nikaambia hebu wale wazee, hebu jaribu kuwaongoza wamjue Mungu, kwa maana ya kwamba waende kanisani wapate mafundisho, wafunge ndoa, kwa sababu ninawapenda sana, kwa sababu ni watu kama unavyowaona hawana matatizo na mtu hawana ukorofi wowote hawa wazee.
Ndio, alafu wanaonekana muda wote wana amani.
Kwa hiyo nilikuwa nimewapenda mno mno mno. Kwa hiyo nikaona niwashauri, maana mtu unayempenda mshauri njia nzuri ambayo naona umeipenda pia ambayo umeipitia.
Nimekuelewa.
Nikaona ngoja niwashauri ili na wao basi waishi katika maisha ya kumtegemea Mungu, waishi maisha ya kumjua Mungu.
Haukupata upingamizi labda jinsi ya kwanza kuwashauri umri wao umeenda.
Hapana, na wao walilipokea vizuri sana, walilipokea vizuri sana wazee. Hakika yani, na mimi nilisikia raha sana mpaka kufika hatua hii na wao kwamba sasa wako pamoja na Mwenyezi Mungu, nikaona ni kitu kizuri sana.
Imani yako kwenye dini ya Kiislamu ikoje? Ya Kikristo naijua kwenye kufunga ndoa. Kwa walichokifanya kuna thawabu inapatikana. Niweke vizuri hapo.
Katika imani ya Kiislamu inasema ya kwamba inapofika wakati wa kufunga ndoa basi fungeni ndoa. Kwa asiyeweza kufunga ndoa basi na afunge, kwa maana ya kwamba awe na swaumu. Sasa hawa wamechagua la kufunga ndoa, ni jambo zuri, na unaambiwa unapofunga ndoa unapata thawabu.
Hili wako katika jambo la thawabu sana. Yaani kila wanachokifanya wanapata thawabu. Mume anapomfanyia mke anapata thawabu, na mke anachomfanyia mume hata kama ni chembe ya mdudu chungu anapata thawabu. Kwa hiyo hao wote wanaishi katika thawabu kwa sababu wameshajua Mungu na wako ndani ya ndoa.
Ni kitu ambacho inabidi kiwepo sasa. Yaani kama nisipokuwa na ndoa kuna vitu navikosa kwa Mungu.
Na inabidi kiwepo. Kuna vitu unavikosa kwa Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo unataka kuamini hawa wazee wana imani walionayo kweli kwa Mungu kuko hivyo.
Ni kweli kabisa, kwa Mungu ni watu wataingia, kwa Mungu watafika. Kwa sababu
Baba Mwadhani bwana amejaribu kusimamia vizuri kabisa project ya hawa wazee mpaka kufika kanisani, na bado narudi kule kule. Bado Baba Mwadhani naye alisimama kwenye imani ya Mungu. Akaona kufanya hata ambacho atafanya na hawa wazee kitaweza kusababisha wakafika sehemu mbele ya Mwenyezi Mungu. Baba Mwadhani, ushauri chochote? Wako watu wengine wanaamini sasa yeye ni ndigogwe, ipa ndoa pe basi.
Mimi nasema waamini kwamba unapokuwa hai binadamu chochote unaweza kukifanya kwa wakati wowote, kwa sababu hawa wazee umesikia, mwingine na miaka 75, mwingine na miaka 85, mwingine miaka 70, 80, lakini bado wameweza kufanya hicho walichokifanya. Kwa hiyo lazima tuamini kwamba kabla hujafa usikate tamaa, lolote linaweza likakutokea na lolote linaweza likawa.
Lolote linaweza likatokea kweli